Wizara yangu inafanya mahesabu kujua hata ile 150,000 ni gharama halisi. Tunayo nia ya kupunguza zaidi, sio kuongeza. Kwa hiyo na Kivule wote nyinyi 20,000 mtakao mliobakia huko mtaanza kuchangia, wanaochangia kuanzia kesho 150,000. Wala sio 160,000, 200,000 wala 300,000, hakuna. Haya, wa mwisho bwana mkuu.
Nashukuru Mheshimiwa Waziri. Mimi naanzia kwa watu wale 535 ambao wameweza viwanja wameweza kupatiwa plot number. Ilikuwa ni mwaka 2019 hiyo. Julai tulilipia shilingi 120,000 kwa wale wanaotaka mchakato wa kurasimishwa, kupata hati, kupata ankara na kupata hati kabisa. Kwa hiyo katika mwaka ule 2019 tulilipa, kuna mafaili karibia 24 yako manispaa yamekwama pale. Yamekaa, lakini ukienda kuulizia, maana tumelazimika mpaka kwenda kuulizia wenyewe. Tukaambiwa hatuoni muhusika, kuna watu wanakuja na kuondoka, yamekosa kusajiliwa kwa sababu ramani haijasajiliwa. Kwa hiyo yamekwama hapo. Kwa hiyo kwa utaratibu wako na utaratibu wa kiongozi wa Mzumbe aliyesema atakuwa anatoa kazi kwa awamu, ningeomba hayo mafaili 24 yaliyoko pale Ilala, manispaa ya Ilala, ambayo tulilipa gharama nyingine ya 120,000 ukitoa 310 ambayo tulilipa mwanzo 2017, ili mchakato huu uendelee haraka, yamekwama pale. Kwa hiyo tungeomba yale
Gharama hizo mlilipa za nini?
walituambia kwamba baada ya kupata plot number wakatuambia wale wanaotaka kuendelezwa zaidi kufuatiliwa masuala yao mpaka wakapata mchakato wa hati.
Nani mkuu wa idara anajua hili? Wewe unajua? Unajua? Kama hujui sema hujui. Nani anajua? Kamati ya urasimishaji hizo zilizokwenda halmashauri ni za nini?
Mheshimiwa, na mimi nakuunga mkono hilo hapo.
Nani anajua? Eti hizo zilizokwenda halmashauri 100,000 na nini za nini? Maana halmashauri mnatakiwa kupeleka hela za kupata hati, sio gharama nyingine. Tena unapewa na control number, unalipa kwenye control number ya serikali. Hizo zilizokwenda halmashauri za nini?
Asante Mheshimiwa Waziri. Ni baada ya kwamba plot number imepatikana, yule aliyekuwa mratibu Adolf Mirunga kutoka chuo cha ardhi, wale watu waliokuwa wamepata plot number aliwaita kwenye mkutano, akawaambia kwamba sasa kwa mujibu wa mkataba kazi yangu imeishia hapa ya urasimishaji kwa kuwa umepata plot number. Sasa kwamba kuna mtu anahitaji kwamba sasa tumfuatilie hati, atoe gharama nyingine ya 120,000 ili tufuatilie. Kwa hiyo wakatoa, ndio sasa utaratibu akaanza kufuatilia, hivyo ndio mchakato
Walitoa kwa nani? Kwa nani?
Kwa Adolf
Binafsi. Walitoa kwa Adolf binafsi.
walikuwa wanatoa kwa Adolf, kwa kamati Adolf anachukua sasa, ni kwamba ndio anafuatilia.
Ndio Adolf amewapa risiti.
Aliwapa risiti ya urasimishaji.
Mbona hizi zimeandikwa kamati ya urasimishaji makazi mtaa wa Kerezange?
Ndio risiti alizotengeneza Adolf.
Sasa na wewe mwenyekiti wa mtaa unakubali upokee wewe kwa jina la mtaa? Huyu mwenyekiti wa mtaa Kerezange ni nani?
Yule pale.
Mwenyekiti wa mtaa Kerezange, njoo. Kwa nini jina lako la mtaa litumike kupokea malipo ambayo ni hewa?
Naitwa Kisiri Anthony. Kisiri Anthony.
Kwa nini? Zimeenda wapi? Maana hizo zinaonekana zimeingia mtaani.
Mheshimiwa Waziri, kwanza nisikitike kwa kamati kutumia jina la serikali ya mtaa wakati wajibu wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni kuhamasisha wananchi katika kujiunga katika zoezi la urasimishaji. Taarifa hii sikuwa nayo, na anasema hapa nasikitika sana, kwa nini kamati ilitumia jina la mwavuli wa serikali ya mtaa wakati majukumu ya uchangiaji kwenye zoezi ni jukumu la kamati, na mwenyekiti wa mtaa shughuli yake ni kuhamasisha wananchi katika shughuli za maendeleo ikiwemo swala la kujiunga kwenye urasimishaji.
Huyu mwananchi amelipa 100,000, lakini kwenye kamati za kufuatilia fuatilia. Hizi ni za uongo, hazikutakiwa kulipwa hizi. Hazipo. Hazipo kwenye utaratibu. Zimeenda wapi hizi pesa?
Zilizochangwa mara ya pili. Watu wamelipa gharama ya urasimishaji, halafu baadaye tena wamelipa za kuzunguka zunguka za nini? Kwa nini?
Alafu anaja kulipa laki tena. Naona
Nani amepokea hizi pesa?
kamati ndio inatakiwa.
Kamati njoo hapa, njoo.
Mheshimiwa Waziri, kamati ndio inatakiwa ijibu hizi pesa zilipokelewaje.
Nitawaambia, tafadhali mniambie kamati hizi pesa zimeenda wapi? Maana mmesikia hizi.
Kamati karibu.
Hii kamati ya Kivule nani? Hicho ndio kitabu cha kwako cha Kivule.
Ambacho kilikuwa cha urasimishaji, mheshimiwa.
Ndio pesa zimeenda wapi?
Tulikuwa tunamtumia Adolf kwa tulikuwa baada ya kuzipokea tunamtumia Adolf kama alivyokuwa amekubaliana kwa ajili ya kupokea kwa njia ya simu.
Ndio pesa ziko wapi? Mmemtumia Adolf kwa akaunti gani? Huu ni wizi wa kimachomacho.
Na zingine alikuwa anapokea kanisani, anasema kwamba anaenda kulipa kodi.
Yaani nyinyi wenye viti wa serikali za mitaa mnakubali kushirikiana na majambazi wanaoitia watu, halafu mnawapelekea hela za wananchi kwenye simu bila risiti.
Hiyo ni kamati. Walikuwa wanasema wako huru, hatutaki kuwaingilia.
Sasa
Tulikuwa tukiwauliza wanasema wako huru kamati.
sikilizeni, kesho nitatuma wachunguzi. Kamishna, hii ni swala jingine. Kazi ya urasimishaji inaendelea bila kuingiliwa, lakini hizi fedha zilizochukuliwa nje ya utaratibu lazima zirudishwe kwa wenyewe. Wote wenye virisiti hivi vya 160,000, umesikia mwenyekiti?
Nasikia mheshimiwa.
Mwambie huyo uliomtumia kwa simu mrudishe kwa wenyewe, na nawapeni wiki moja.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Baada ya hapo mtashughulikiwa. Mwenyekiti wa Kaizerege sijui na nani, hivi virisiti ambavyo sio vya urasimishaji, nataka hela hizi zirudi kwa wenyewe kwanza, halafu nitaendesha zoezi jingine la uchunguzi. Kamishna, kwa nini watu walituma pesa kwenye simu binafsi wakijua kwamba haya ni madhambi na ni wizi? Na wewe ulichukua ngapi? Maana haiwezekani ukapata laki ukatuma laki yote. Wewe ulichukua ngapi?
Zote nilikuwa nampa kwa sababu ni kwa ajili ya kazi mheshimiwa. Kama ninaenda
Sasa wewe una kidhibiti gani ambacho utaonyesha kwamba ulimtumia
hizi message zipo mheshimiwa.
zinazofanana na pesa zote hizi?
Kwa zile nilizotuma na
Kwa hiyo una meseji zenye risiti zinazoonyesha kwamba Adolf alipokea hela zote hizi na wewe hukubaki nazo.
zile ambazo nilikuwa nampa.
Uchunguzi unaanza kesho.
Yeah.
Haya. Lazima uchunguzi uanze kesho. Kwa hiyo jitokezeni, nataka uchunguzi kwa hela hizi ambazo wananchi wamelipa ziada nje ya fedha za urasimishaji. Uchunguzi uanze kesho. Lakini msingi wa uchunguzi kwanza, hawa wananchi waliotapeliwa na kuibiwa warudishiwe hela zao zote, na wale waliodiriki kuchukua hizi pesa na kufanya utapeli washughulikiwe.